Mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans wakiwa wanapiga jalamba namna hiyo, na hii yote ni kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali baina ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, moja kati ya mchezo ambao Watanzania wengi wanauangalia kwa jicho la kitofauti kabisa. Bwana, piga story hapa na mashabiki wa klabu ya soka. Bwana, uko vizuri kama kawaida?
Poa, niambie. Kama kawa.
Bwana, kumekucha bwana.
Hii ndio umekucha, hii ndio maana ya Yanga Afrika. Ukisikia maana ya Yanga Afrika ndio kama hivi unavyosikia. Hii ndio maana ya Yanga Afrika.
Bwana, jalamba limekuwa kubwa sana. Hii ni kwa ajili ya matokeo ya jana ama ni jalamba ambalo mmejiandaa nalo kwenda kwenye huu mchezo?
Usiseme kwa ajili ya matokeo ya jana. Yanga ndio timu inaongoza ndani ya Afrika Mashariki na Kati kusafiri na msafara mkubwa. Kwa hiyo Yanga inaposafiri, inapoenda mkoa wowote, ule mkoa ndani ya Yanga muda ikiwepo, mkoa una sikukuu.
Bwana, matokeo ya jana umeyapokeaje ya mnyama?
Matokeo ya jana nimeyapokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu goli ndogo.
Goli zilizofunga zile ni chache.
Goli chache, angalau mechi ishaisha na bingwa akashajulikana.
Bingwa ashajulikana, kwani mnyama si kila siku anapindua matokeo kwa Mkapa bwana.
Mnyama anapindua zote matokeo, hajawahi kupindua matokeo ya goli tatu. Hana aje amfunge mtu goli tatu, hajawahi. Si ushaelewa? Sisi tunasema wamshukuru refa.
Refa kawabeba au refa kafanyaje?
Nakwambia tena wamshukuru refa. Kama refa angesema mechi achezeshe fair, sasa tunaongea galika she wangu. Refa kameza goli moja, refa kameza tuta mbili. Na pili, kuna timu za kucheza fainali.
Ndio vile mnyama
Sawa, sio kila timu ikienda mnaanza kuambiwa anaenda kushinda. Angalia hii timu ina quality ya wachezaji. Simba jana ameonyesha kabisa kuwa bado underdog. Sawa? Hakuna timu duniani unaenda kucheza fainali yani haupigi shoot on target hata moja. Hakuna. Ndo watu tumeenda kuangalia fainali ya jana. Fainali ya jana sisi tunaangalia hakuna shoot on target hata hii. Hata moja. Berkane wamepiga shoot on target. Sawa? 5 2 goli. Si ushaelewa? Na bahati mzuri mechi inaenda kufanyika ni Amani.
pale pale mnyama ambapo alimdungua Stellenbosch pale.
Nakwambia tena hiyo mechi na Stellenbosch, mnyama alilalamika kuwa uwanja mgumu, angalau kashinda goli moja lakini uwanja mgumu. Leo Berkane wanakwenda ni Amani. Kwa timu ile Berkane hawawezi kucheza bila dakika 90 kupata goli kwa Simba.
Bwana Fadlu Davids alisema kwamba wako tayari kukipiga mchezo wa pili hata pale pale kwao, ina maana hao tayari washawasoma.
Uzuri kocha wa Simba na Geoffrey mimi kaja kuwa msemaji kama sisi. Si ushaelewa? Kabla ya mechi alisema Berkane anawajua vizuri. Mechi imeisha anakuambia tupo tayari kukutana kucheza nao awamu ya pili. Kwa hiyo kocha akabadilika akawa msemaji, kazi ya ukocha kashashindwa she wangu. Yanga Afrika fainali alienda kushinda ugenini. Na ndio maana nakwambia level yetu sisi tofauti na wao. Sisi tulishindwa ubingwa kwa kanuni, sio kufungwa. Aggregate Yanga ilisoma 2-2. Ila Yanga alitoka kwa sababu ya kanuni. Hii hatuoni mtu anaenda kushindwa ubingwa kwa kanuni. Hii mechi watu wanaenda kulala mapema kabisa.
Bwana JKT umetoka kutoa naye sare kwenye mchezo wa ligi kuu. Mchezo huu hapa anakuambia wao wanataka kukufanya wewe kama daraja kwenda fainali.
Labda nikwambie kitu kimoja. Uzuri wake Yanga hakuna timu yoyote inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara hajafungwa na Yanga. Si ushaelewa? Hakuna timu iliyoshiriki ligi kuu kakosa kufungwa na Yanga Afrika.
Au EF.
Huyo hata EF alishafungwa, alikuwa anashinda kwake kwa anapigwa. Hakuna timu isiyofungwa na Yanga Afrika. Naomba nielewe. Sisi hapa mechi ya kwanza tuliwapiga chuma 4 hao JKT. Mechi ya pili walisuluhu Isamuhyo. Leo bahati nzuri tunaenda kukutana nao nusu finali. Sawa? Nusu finali tunakuja kucheza hapa Mkwakwani. Sawa? Sisi tunaenda kumuuliza maswali. Alipataje suluhu na Yanga Afrika Isamuhyo? Si ushanielewa? Tunaenda kumuuliza maswali, alipataje suluhu Isamuhyo?
Bwana, huu kimya wao uwatishi. Wako kimya sana.
Sisi hapa labda nikwambie hakuna timu yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania inaenda kutusumbua sisi.
She wangu, leo tunaenda kupiga galika hapa. Watu wa Tanga kama wapo mbali wasogee karibu. Leo JKT anaenda kupigwa galika. Amekuja wakati mbaya. Amekuja Yanga majeruhi ni mtu mmoja tu. Yaani hajakuja hapa ni kwasi tu. Mashine zote ziko hapa ndani ya ardhi hii.
Hamna huruma na jeshi lenu
Sisi tunaenda kudidimiza jeshi. Si wamesema hawaogopi kucheza na sisi? Sisi tunawatamani.
kama nyinyi wanavyowatamani.
Hakuna hata timu moja nchi hii inaweza kukwambia sisi tunawatamani kukutana na Yanga. Mtu ataongea kwa sababu kapangwa kucheza na Yanga tu. Lakini nakwambia ndani ya ardhi hii hakuna hata timu moja inayotamani kucheza na Yanga Afrika.
Tukutane dakika 90.
Kabla dakika 90 mapumziko nitafute, maana nakwambia hii mechi tunaenda mapumziko kashachukua lungu mbili au tatu. Nakwambia tena nipo VIPB. Nitafute hii mechi tunaenda mapumziko kakoswa lungu tatu. She wangu, mechi inaanza saa 9:30. Wachezaji wa Yanga Afrika wanataka mashabiki wawahi kusafiri. Sawa? Hii kana nakwambia mechi inaanza saa 9:30. Wachezaji wa Yanga wanataka mashabiki wao wawahi kusafiri kesho, watu wawahi makazini. Kwa sababu leo Tanga hii wapo watu wanafanya kazi na wanategemea kesho asubuhi waende makazini. Kwa hiyo ndani ya dakika 40 JKT hayupo. Hii kanayo ndani ya dakika 40. Cha kwanza JKT hayupo mwanangu. Chini anasimama Lidi ya Ucho, juu anakamdasilia haya. Pacome Zouzoua, sawa, Max Nzengeli anasimama Mpisi Dube.
Wewe unaonekana uipendi Yanga bana, unavaa jezi mpaka wanasahau hii jezi ilitoka mwaka gani?
Kaka ujue nini? Hii kumbukumbu kwa sababu hapa naonyesha kwamba Balama alifanya nini. Yaani hii imeleta tu kwamba kumbukumbu kwa wale wenzetu ambao jana wamelia. Ndio hivyo wale inatakiwa wajue kwamba yani watuulize sisi kwamba fainali yachezwa vipi? Anza yani ukienda ugenini. Yaani sisi huaga Yanga hatuna ugenini wala nyumbani. Si popote kwetu. Unaona? Kwa hiyo wenzetu sisi wameenda kucheza kama vile wako wapi? Wako Morogoro huko ndio hivyo Manungu. Sasa amewakuta. Watuulize sisi kwamba ili tuwape mbinu za kuwamalizia hapa nani? Hapa nyumbani. Kwa majina mimi naitwa Bwana Binuru Musa Hoza, mkazi wa hapa hapa Tanga.
Okay. Bwana, wewe ni mwenyeji hapa. Hapa inavyoonekana hapa mashabiki wa Simba wengi tofauti na wa Yanga. Shida iko wapi Tanga?
Kaka, mashabiki wa Simba hapa labda uone jezi tu.
Simba ni wengi bwana.
Wamejificha, hawapo kaka, sisi wenyewe tu.
Wamejificha ila ni wengi.
Wamejificha. Hamna kaka, saizi kaka wamelala saizi.
Wanawazidi wa.
Unaona, saizi wamelala hawapo. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, sisi hapa ndio hivyo kwa leo JKT wakaa vizuri, tutashinda tatu.
Bwana JKT wanasema kwamba wanautamani huu mchezo. JKT inaonekana wamepenya penya sana, kuna njia wanazijua kwenye hili jiji bwana.
Sasa kaka, nikwambie JKT huyo ina maana mimi namuona kama mtoto mdogo. Na kuna kauli moja inatembea kwamba kuna timu nyingine zitaacha zisicheze na sisi. Kwamba ni wanatuogopa sisi. Kwa hiyo JKT ina maana leo ni hata na hii hali ya hewa, lakini atachezea tatu, hana lolote JKT.
Inaonekana kuna sehemu za kujificha huko Tanga hapa, ukapata babu fulani hivi akakukoleza moto nini, mchezo ukawa mgumu leo
Sasa kaka nikwambie, huaga sisi wananchi huaga hatuna sijui tutembee hapo, sijui tunywe maji, sijui tufanyeje. Sisi hapo uwanjani tuna watu. Unaona, usimuone kwamba Dube labda katulie hivi. Dube ana uwezo wa kumpa goli mgongo, lakini washangaa goli mtu akafunga mwingine nani. Unaona? Kwa hiyo sisi hatuna dogo kaka. Kwa hiyo
bwana. Bwana unawaambiaje sasa JKT?
mimi nawaambia JKT waje kwa heshima, wajue kwamba anacheza na timu kubwa, unaona, waje kwa nidhamu. Ila ina maana kipigo ina maana lazima kiwahusu, goli tatu zipo. Mimi naziona Wala sio nani.
Ila bwana wana Simba bwana wanawazidi hapa kwa wingi ujue.
Sasa kaka, mimi nikwambie, yani hapa labda utafute jezi ya Simba.
Ni mashabiki ni wachache sana Tanga.
Simba hawapo kaka, hata jezi yenyewe hawavai, kama wapo lakini jezi hawana. Kwa sababu anajua sisi, ina maana jana kilichotokea. Jana ilikuwa wale mkono, unaona, lakini ndio hivyo kwa sababu refa naye ndio hivyo, kanani ndio hivyo mambo yakawa vile. Ila kwa hizo mbili kaka, sasa mimi nikwambie, kwa Simba mechi hii hapa kesho kutwa, ye kwa heli, hamna kwamba eti kila siku njana eti kila nani kama wale nani wa South eti ameshinda mbili sijui amfanyaje. Hapa atoka kaka. Kombe si twaliachia laenda. Wala hawezi kubaki na kombe yule.
Mnyama huyu anaweza kupindua matokeo huyu.
Sasa kaka, mimi nikwambie, yule hana timu kaka. Yule ina maana hata kauli aliyoanza nayo, yule anajenga timu. Ila sasa kule kushinda papatu papatu, kaka anakuambia kwamba
Blaza, sikiliza, mpira ni uwekezaji na uwekezaji ndio unaoongea, unaoamua matokeo.
unaona?
Kama unakumbuka kuna mechi ya Simba na Raja Casablanca. Hapa nyumbani walifungwa goli ngapi Simba? Goli 3, usijizime data. Walienda mechi ya marudiano kwa walifunga goli zingine goli ngapi? Zingine goli 3. Kwa ajili ya nini? Quality uwanjani, uwekezaji ndio unaoongea. Sasa wewe unategemea mawinga wawili ndio wakupe matokeo? Unategemea Elia Mpanzu na unategemea na Kibu Dennis ndio wakupe matokeo?
Kutoa matokeo.
Watu wawili, wakati beki zote zinavuja. Kipa anavuja. Hadi benchi la ufundi, wale makocha wa magolikipa wale nao wanavuja, kwa sababu ule Musa Kamara ukimwangalia kila mechi ana wastani wa kuruhusu magoli na kila mechi anafunga hadi magoli ya mbali. Sasa kama anafunga magoli ya mbali, na maana benchi la ufundi wale makocha wa magolikipa wanaangalia, huoni kama shida ipo kwao? Kwa hiyo ina maana mechi ya marudiano itakayoamua ni nini? Quality uwanjani na uwekezaji ndio unaoongea.
Tuwekeze kwenye wachezaji.
Tuwekeze. Na kitu kingine umesikia hapo hapo, umenigusa pazuri kweli kweli. Kitu kingine ambacho nitakawafanye ligi yetu ya Tanzania ili hizi timu ziwe na wachezaji wazuri, ule mzigo uongezwe kwenye ligi. Ile kikombe kile thamani yake la ndogo. Ile hela ni ndogo. Kwa sababu hata Mo au JSM hawezi akatia hela ndefu kwenye kusajili wachezaji wakubwa kuwaleta kwenye ligi, hali ya kuwa kile kikombe kina thamani ndogo. Blaza, kingekuwa kina thamani kama ya B, wewe unashindwa kusajili na wachezaji wa B wa mabilionea, unashindwa kuwaleta
Bwana, huu ni mjadala mrefu sana. Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Sawa, asante sana kaka.
Tuko vizuri.
Niambia karibuni sana Tanga, karibu.
pamoja.